Wale wako na matatu wamezingatia zile kanuni ambazo tumeweka na ile ajali za barabara zimepungua. Lakini kwa sekta ya bodaboda tunapoteza wanabodaboda kila mwaka 1,500, na wao ni vijana ambao wako chini ya miaka 35, wale tungetegemea kugusa uchumi wetu kwenda mbele. Wale ambao wanabebwa kwa hiyo bodaboda ambaye pia tunawapoteza ni 1,000. Nambari inafika, hao ndio wanaitwa pillion passengers, tunapoteza 1000, inafika 2500. Alafu watu ambao ni pedestrians wanatembea kwa barabara ambao wanagongwa na bodaboda ni 500. Yote inakuwa 3000 people that we lose every year because of road accidents caused by a boda boda sector. This is not good news. If you go to almost every hospital in the country yenye iko na ward, there is a special ward now being called boda boda ward, yenye iko na watu wenye wameumia kwa ajali ya barabara. Hata kama tunasherekea mambo yenye tunasherekea hapa, ningependa kuwaomba katika sekta hii ya bodaboda, na washukuru Spiro kwa sababu nilionyeshwa ile motorbike yao iko na speed governor na pia iko na teknolojia ya kuonyesha ule mtu wa bodaboda anakimbia kwa mbio gani na ako upande gani. Mheshimiwa Rais, ile sekta hii yenye tukitaka kupunguza ajali za barabara na kuokoa taifa letu, uchumi yetu na maisha ya watu wetu, mimi nawaomba ninyi ndugu zangu ambao uko mwa bodaboda sekta, wale wanakufa zaidi kwa hii ajali za barabara ya bodaboda sio hata wananchi wengine, ni nyinyi wenyewe. Na ningependa tuzingatie kanuni za barabara za kuhakikisha kwamba tuko na safety, ndio sisi tuweze tukatembea na tupate nchi ambayo iko health. Tukicelebrate mambo ya bodaboda sector, tuna celebrate ile pesa inakuja kwa familia, sio ile pesa inaenda kuondoa familia nzima kutoka kwa ajali za barabara. Tunajua kwamba kuna wengi wako na maajali mbaya mbaya na inafanya mafamilia wauze kila kitu yenye wako nayo ili waweze wakatibu wagonjwa. I really feel this is a very terrible thing and I want all of us to join hands.